Amechukizwa spika, nilitegemea tuhuma nzito za utovu wa nidhamu na kupoka mamlaka ya spika na bunge zilizoelekezwa kwangu. Nilitegemea baada ya taarifa yangu kuwa nimeitoa na nimeifikisha ofisini kwake, naamini kwamba hata wakati alipokuwa anatoa taarifa yake tarehe 18 Juni 2024 alikuwa ameshaisoma taarifa yangu. Nilitegemea angechukizwa sana na mambo yafuatayo. Moja, spika angechukizwa sana na waziri wa fedha Dr. Mwigulu Nchemba, Dr. Mwigulu Lameck Nchemba, waziri wa kilimo, Mheshimiwa Hussein, waziri wa kilimo na spika angechukizwa sana na waziri wa fedha Mheshimiwa Dr. Mwigulu Lameck Nchemba na waziri wa kilimo Mheshimiwa Hussein Mohamed Bashe waliotoa msamaha wa kodi, yani import duty asilimia 35 na VAT asilimia 18 kwa wafanyabiashara wanaoingiza sukari nje ya nchi bila kibali cha bunge. Una taarifa umeshaletewa, kuna mawaziri wameshasamehe misamaha ya kodi kinyume cha sheria, wamesamehe VAT kwa sheria iliyotungwa na bunge, wamesamehe import duty kwa sheria iliyotungwa na bunge. Nilitegemea Mheshimiwa Spika, baada ya kusoma taarifa hiyo, hayo yangemchukiza sana, lakini kwa sababu misamaha ya kodi imetolewa na serikali imekosa mapato na wananchi wengine wanalipa kodi, wengine wamesamehewa kulipa kodi. Nilitegemea mawaziri hawa ndio hao sasa ambao walikuwa wamepoka mamlaka ya bunge, na jambo hili halikuhitaji uthibitisho kwa sababu mawaziri hawa wamekuwa wakisema ndani ya bunge kwamba wamesamehe VAT, wamesamehe import duty ya kuingiza sukari kutoka nje ya nchi katika msimu wa mwaka 2023 mwaka 2024. Sasa nilitegemea badala ya spika kuchukizwa na mbunge kuchapisha taarifa yake, angechukizwa na haya, kwa sababu hao ndio waliopoka mamlaka ya bunge, tena kwa kiwango kikubwa. Wamepoka mamlaka ya bunge, wamepoka mamlaka ya Watanzania. Nilitarajia spika angechukizwa na kitendo cha waziri wa kilimo Mheshimiwa Hussein Mohamed Bashe kutoa vibali vya kuagiza sukari nje ya nchi zaidi ya mahitaji ya nakisi ya sukari gap sugar, hali inayopelekea kuwa viwanda vya ndani na wakulima wa miwa takriban 12,500 kukosa soko la miwa. Hii ni kinyume na sheria ya sukari namba 6 ya mwaka 2001 na marekebisho yake ya mwaka 2020. Jambo hili alihitaji ushahidi pia, kwa kuwa waziri wa kilimo alishakiri bungeni kwamba ni kweli ameagiza sukari zaidi ya gap sugar. Pengo la nchi tulilo nalo na sukari iliyoagizwa ni nyingi zaidi kuliko pengo tulilokuwa nalo. Tulikuwa na pengo la sukari tani 100,000 tu. Waziri wa kilimo ameagiza tani 410,000, maanake zaidi ya 310,000 ya sukari ambao hatujui anaileta aipeleke wapi, wakati viwanda vyetu vya ndani vinazalisha. Lakini hayo hayakumchukiza spika, amechukizwa na kuprinti mimi dokumenti yangu mimi. Hayo yeye hayakumchukiza. Nilitarajia spika angechukizwa na kitendo cha waziri wa kilimo Mheshimiwa Hussein Bashe kuruhusu kampuni binafsi isiyo na viwanda na isiyo na sifa stahiki ya kuagiza sukari nje ya nchi. Kuagiza sukari nje ya nchi kinyume cha sheria ya sukari namba 6 ya mwaka 2001 na marekebisho yake ya mwaka 2020. Hayo mimi mambo hayo matatu niliyomwasilishia Mheshimiwa Spika, nilitegemea alipoisoma taarifa yangu angechukizwa sana na Dr. Mwigulu Lameck Nchemba, angechukizwa sana na Mheshimiwa Hussein Mohamed Bashe, waziri wa kilimo. Angechukizwa sana. Lakini badala yake anachukizwa na mimi niliyemletea taarifa ya kumuonyesha kwamba kuna uvunjifu mkubwa wa fedha za umma, kuna harufu ya rushwa na ufisadi eneo fulani ambalo inatakiwa bunge ambalo kazi yake ndio kuisimamia serikali limulike hilo eneo ili liweze kujua kuna nini kulikoni. Nilitegemea msimamo ungewekwa pale. Badala yake mimi niliyotoa taarifa ndio nafukuzwa niondoke bungeni, na ninafukuzwa na spika anayeliongoza bunge linaowakilisha wananchi ambao wamelituma bunge kwenda kusimamia rasilimali za umma, na sio serikali iliyonifukuza. Ni spika aliyepewa jukumu la kuliongoza bunge ili liweze kutenda haki kwa wananchi. Kuhusu kupoka fursa ya spika Bunge kutumia mamlaka yaliyopewa kikanuni kufanya kazi ya ushahidi uliotolewa bila kuendeshwa na mashinikizo kutoka kwa umma ambao unaendelea kujadili ushahidi huo na kutoa hukumu. Haya yalikuwa ni maneno ya Mheshimiwa Spika aliyasema. Sasa nini ninachosema hapa? Nasema kwamba nimepoka fursa ya Spika na bunge kutumia mamlaka waliopewa kikanuni kufanyia kazi ushahidi uliotolewa bila kuendeshwa na mashinikizo kutoka kwa umma ambao unaendelea kujadili ushahidi huo na kutoa hukumu. Nini maelezo yangu? Hakuna kanuni iliyotajwa inayofafanua maana ya kupoka ama inayotafsiri kitendo cha mbunge kuongea na waandishi wa habari kuwa ni kosa la kinidhamu liitwalo kupoka fursa ya spika na bunge. Hakuna mahala popote iliyoandikwa. Sasa tutakuwa tunafanyia yani hisia za mtu anavyohisi yeye, mnafanyia hivyo. Kwa sababu bunge linaendeshwa na kanuni na sheria. Sasa kanuni gani inayosema mimi nikiongea na waandishi wa habari nimepoka mamlaka ya spika? Sheria gani inayosema mimi nikiongea na waandishi wa habari nakuwa nimepoka mamlaka ya spika? Kwa kuwa inaelezwa kosa hilo ni kosa la kikanuni, ingekuwa haki kama kanuni hiyo ingekuwa imetajwa, lakini kimantiki maelezo ya spika yanahusiana na kanuni ya uhuru wa mahakama katika kufanya maamuzi na sio uhuru wa bunge katika uendeshaji wa bunge. Aidha, msingi wa haki asili, natural justice, chombo na mamlaka inawajibika kutoa sababu za maamuzi yaliyofikiwa na chombo hicho au mamlaka hiyo, na sababu hiyo ziwe za msingi wa kisheria, rational. Kwa kuwa hakuna kanuni inayotengeneza kosa la kupoka mamlaka ya bunge kwa umma kupewa taarifa juu ya ushahidi uliotakiwa na spika. Na kwa kuwa hiyo ndio sababu pekee iliyotajwa na spika kuthibitisha kwamba nimemkosea yeye na nimelikosea bunge, kukosekana kwa kanuni hiyo, kwa sababu kanuni hiyo hamna kwamba mbunge anaongea na vyombo vya habari anatuhumiwa kwa kosa la nidhamu kwamba amepoka mamlaka ya spika. Hamna kanuni hiyo, na kwa sababu hakuna hiyo kanuni, kukosekana kwa kanuni hiyo na kutotajwa kunabainisha kuwa sikumkosea spika wala bunge. Mjadala wa uagizaji holela wa sukari kutoka nje ya nchi ulianzia bungeni tarehe 3 Mei 2024 kupitia hotuba ya bajeti ya waziri wa kilimo mwaka 2020, mwaka 2020, mwaka 2024, mwaka 2025 na kuendelea hadi tarehe 4 Juni 2024 wakati wa bajeti ya waziri wa fedha kwa mwaka 2024 2025 na kuripotiwa na vyombo mbalimbali vya habari. Hivyo umma uliendelea kujadili swala hili na kutoa maoni yao hata kabla mimi kuzungumza na vyombo vya habari tarehe 14 Juni 2024. Nilipompa taarifa waziri wa kilimo hiyo tarehe nadhani ilikuwa ni tarehe 3 Mei 2023. Nilipompa taarifa wakati tunajadili hotuba ya bajeti ya Wizara ya Fedha, jambo hili liliendelea kujadiliwa na umma na umma uliendelea kutoa opinions zake. Lakini la pili, maoni ya umma kwenye jambo lolote linalofanywa na serikali au bunge haliwezi kuchukuliwa ni hukumu, bali ni maoni binafsi ya kila mwananchi. Mwananchi akijadili kwenye mtandao wana haki, wakijadili kwenye mtandao kwa namna yoyote ile, sio hukumu ile. Wao wanajadili, kila mtu anatoa maoni na ushauri kwa kile anachokifahamu. Nne, serikali na bunge linawajibika kwa wananchi kwa mujibu wa ibara ya 8 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hivyo haikwepeki kupokea mashinikizo kutoka kwa wananchi ambao ndio walioliweka bunge na serikali. Kwa hiyo sisi wabunge na bunge lile la Jamhuri ya Muungano, kile ni chombo cha wananchi, hakiwezi kukwepa mashinikizo ya wananchi, kwa sababu wananchi kwanza ndio walioliweka bunge, wananchi ndio walioiweka serikali, na sisi kama wabunge tunawasikiliza wananchi, ndio tunapeleka uwakilishi wetu bungeni. Kasoro zilizojitokeza katika mjadala wa azimio la bunge tarehe 24 Juni 2024. Sasa baada ya mazungumzo haya yote niliyoyasema kwenu waandishi wa habari, sasa kuna kasoro zilizojitokeza wakati wa mjadala wa azimio la bunge tarehe 24 Juni 2024. Moja, taarifa ya kamati ya haki, kinga na madaraka ya bunge haikuwa sehemu ya shughuli za bunge, yani order paper ya tarehe 24 Juni 2024. Hivyo kuwafanya waheshimiwa wabunge wengi kutokuwa na taarifa ya kuwasilishwa kwa hoja hiyo. Fikiria ni taarifa kubwa kama hiyo. Spika alikuwa ameagiza kwamba kamati ya haki, kinga, madaraka ya bunge inaenda kulifanyia kazi jambo hili likiwa na hoja mbili kubwa. Moja, nidhamu ya mbunge Kwa kumkosea heshima spika, nyingine kuthibitisha kusema uongo. Lakini tarehe 24 Juni 2024, kasomeni order paper, uzuri zipo. Hakuna mahala aliposema spika kwamba kamati ya haki, kinga na madaraka ya bunge itawasilishwa bungeni. Kwa hiyo ghafla tu tunaambiwa inawasilishwa hiyo kamati. Hakuna maandalizi yoyote. Wabunge hawakuwa wamejiandaa kwa namna yoyote kujadili taarifa hiyo kwa sababu haikuwemo kwenye order paper toka asubuhi. Na utaratibu wetu ni kwamba shughuli ambazo zinazotakiwa kwenda kuanza, kama hamtaambiwa leo, kama labda ilikuwa ni Jumapili, basi asubuhi sana mapema ile order paper inatoka saa 12 ili kama we mbunge uweze kujiandaa, ujue kuna shughuli gani leo, ili uweze kufanya rejea, uweze kufanya consultation. Lakini siku hiyo hizi taarifa hazikuwepo kwenye order paper ya tarehe 24 Juni 2024, na mtu yoyote yule anaweza kaenda kuhakiki haya maneno ninayoyazungumza. Mheshimiwa namba 2, Mheshimiwa Spika hakutoa utaratibu wa mwongozo wa namna ya kuchangia taarifa ya kamati haki, kinga na madaraka ya Bunge, na badala yake alisema anayo orodha ya majina ya waheshimiwa wabunge watakaochangia bila kueleza orodha hiyo ameipataje, utaratibu gani uliotumika kuomba kuchangia hoja hiyo, na kwa kuwa haikuwemo kwenye order paper. Hao wabunge aliyosema Mheshimiwa Spika kwamba orodha ya majina anayo, aliyapata wapi? Kwa sababu kazi hiyo haikuwemo kwenye order paper. Wabunge hao walijuaje kwamba hiyo kazi hiyo hoja itawasilishwa bungeni? Aliitoa wapi? Kwa sababu katika utaratibu wa kawaida baada ya taarifa kusoma, Spika angetueleza kwamba waheshimiwa wabunge mnatakiwa kuomba kwa utaratibu huu ili muweze kuchangia hoja hii iliyowasilishwa. Lakini hakufanya hivyo. Yeye alisema tu anayo orodha na akaanza kusoma mchangiaji wa kwanza, wa pili, wa tatu mpaka alipomaliza. Ikiwa haijulikani hiyo orodha ya majina spika aliitoa wapi, alitangaza saa ngapi, alitoa mwongozo lini wa kuhusu kuwasilishwa kwa taarifa hizo. Mheshimiwa Spika aliwaruhusu baadhi ya waheshimiwa wabunge kutumia maneno ya kutweza utu na lugha zisizoruhusiwa bungeni kinyume na kanuni ya 71(1), kinyume na kanuni ya 71(1) I na J ya kanuni za kudumu za bunge toleo la mwaka 2023. Wabunge wengi waliopata nafasi ya kuchangia waliacha hoja ya msingi na kunishambulia binafsi. Mheshimiwa Spika aliruhusu hali hiyo na kushindwa kutoa uamuzi kinyume na kanuni ya 78 ya kanuni za kudumu za bunge, huku akijua kilichokuwa kinaendelea kilikuwa kinakiuka kanuni za bunge. Mtu anasimama pale anatukana vyovyote atakavyo, kwa sababu nadhani nilikuwa mbuzi wa kafara, nilikuwa kondoo wa kafara. Zikaachwa kanuni zote, na kiti lazima udhibiti. Kama mtu yuko out of order, anazungumza kinyume cha kanuni, anazungumza kinyume cha katiba yetu inayokataza kutweza utu wa mtu. Lakini watu walizungumza hadharani, wakitukana matusi wanayoyaweza, wakiondoka hata kwenye ajenda iliyowasilishwa, wakajikita na kunishambulia binafsi, lakini waliruhusiwa wafanye hivyo ili kutimiza alichokuwa amekipanga spika dhidi yangu. Mheshimiwa Spika hakunipa nafasi ya kuchangia hoja hiyo ya kamati ya bunge haki, kinga na madaraka ya bunge, ambapo wangenipa nafasi ya kutolea ufafanuzi kwa baadhi hata ya mambo ambayo yalikuwa yakipotoshwa. Mimi niko pale, wabunge wanajadiliana mpaka wanasema ongezwe adhabu, wanakubaliana ongezwe adhabu. Mimi niko humo. Spika hawezi kusema kwamba Mheshimiwa Mpina kwa sababu yeye mwenyewe yupo hapa, tumpe nafasi na yeye aweze kuzungumza kama ana jambo lolote analotaka kuzungumza. Haikutolewa nafasi hiyo. Mheshimiwa Spika, wabunge waliopata nafasi ya kuchangia hawakuwa na taarifa za kutosha zinazowezesha kutoa maoni yao, kwani taarifa ya kamati iliyosomwa ndani ya bunge ilisomwa kwa kifupi, haikuwa na maelezo yangu ya kusema na yale ya maandishi pamoja na vielelezo nilivyoviwasilisha. Haikuweka wazi uthibitisho wa ushahidi uliotolewa ili kupima ukweli wa tuhuma zilizoibuliwa. Ukiisoma ile taarifa au ukimsikiliza mwenyekiti wa kamati, utakubaliana na mimi haya ninayoyasema kwamba haielezi mimi nilisema nini kwa kina, ushahidi na vielelezo nilivyovitoa kwenye kamati hakuna, Na taarifa hiyo ilianza kusomwa wakati hata kwenye vishikwambi haijaingia. Sasa wabunge wote waliosimama kuchangia, kama taarifa hiyo ndio ilikuwa inasomwa tu hapo hapo, taarifa ndefu yenye karibia kurasa sijui 30 na kitu, walipata wapi mambo ya kuchangia? Yani inasoma hapo hapo, unachangia hapo hapo. Hayo ya kuchangia waliyatoa wapi?